Machaji na manyonyo. So unacheki huu goon. Huu goon ndio alipigwa contract ya kutoa Miguna Miguna trrr. Unacheki, hebu cheki. Juu ni mbaya. Lakini sasa hizi juu amejua watu wa Korogocho wataki story yake. Sulicheki ile siku wakimwambia ai iko nini? Ama kwenda kuprinti bana pale hivyo ni nita au kuonesha mbogi zile shughuli amedu. Lakini watu wamemwambia ni aje, wewe ni one term. Eh? Jamaa kuna hasira kushinda maendeleo jo. Usitake jua.
Juzi kulikuwa na meeting fulani ili happen ya president, eh?
Yes.
By Korogocho. I think the president was opening something brand new there. Kuna kuwaga na huu MCA wa Nairobi anakuwaga mkali.
Huyo mwenye alikuanga goon.
Ule alisema yeye ndo good.
See, that's what I'm saying.
Anaitwa Absalom Onyango aka Matach.
Yes.
Big up to him, man. Sasa kwa hiyo event ya president, Absalom was booed by the people of Korogocho.
Yes.
Ai, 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 kijana imemuumiza feelings ni aje. Ameenda mpaka akafanya TikTok kusema venye wase walilipwa so tatu wambu.
Wambu.
Mimi siko hapo cha kubuiana or anything. So he went to his TikTok page, yeah, and he posted developments zenye amefanya.
Yes.
And this is where I wanted to come. Yani MCA amepiga 3 years kwa government.
Yes.
This is the third year, yeah?
Third.
That. Ametupostia hapo water tank.
What? Water tank. Ayo moja ama?
Moja.
Watu no, watu wako serious. He could have just angenyamaza, angekuwa at a better position kuliko hii kuongea. Water tank. Kuna esto imeleta ma water tank juzi kama so.
Water tank. Alafu imepigwa branding ni aje?
Ubaya yao ni wanaekanga kitu moja.
Donated by Honorable Absalom Onyango Odhiambo. For Karagacha Ward, Korogocho Ward, not for sale.
Buda. We need to be serious.
First of all, I'm not a coward. Kwa sababu ile mambo ilifanyika huko Korogocho, mimi nilisimama kidete na nikasema sitatingizika milele. Na mimi nataka nishukuru William Ruto kwa kukuja huko Korogocho Gomongo, because mimi niliambia rais Korogocho ward imekuwa haina stima kwa miaka 7 saa hizi. Na Rais William Ruto akaamua kukuja huko Gomongo kwenda kusuluhisha ile maneno. Lakini kuna mavinyangarika wengine walikuja kufanya nini? Kuangamiza Matakwei. Mimi nataka niwaambie hivi, hiyo pesa ambayo mlitoa huko hiyo siku, mngeenda msaidie na watoto watu kwa hospitali. Hiyo pesa ambayo mlipatia vijana wa Nihekol, ungeenda hata uchukue mtoto wa mtu umpeleke shule. How can you be? Unakuta tunataka kuanza kuweka Matakwei mbele ya William Samoei Arap Ruto. Na watu walikuwa wanasema ati Matakwei hajafanya kazi. Ukiangalia hapa nyuma yangu, hii ni kazi mimi nimefanya. Hii ni kazi mimi nimefanya. Na hawa watu walinunuliwa. How can you be unakuta tunaanza kuweka Matakwei mbele ya William Samoei Arap Ruto? Kwa hivyo hao wanasiasa ambao wanataka kuangamiza ndoto yangu, hamtaangamiza ndoto yangu. Kabla muangamize ndoto yangu, mimi nitaangamiza ndoto zenyu. Mwezi kuja mwanze kuniweka mbele ya rais na kununua watu. Hao vijana waliconfess kwangu kwamba walipatiwa shilingi 300. Sasa mimi nataka nikuulize, shilingi hiyo 300 si ilishaisha? Si alishakula kamaliza? Hiyo shilingi 300 yezi toa hii barabara nimefanya Korogocho. Hiyo shilingi 300 yezi toa hii shule yenye nimetengeneza Korogocho. Hiyo 300 ni yako ya upuzi. So I want to tell those people, if you want to face Matakwei, kuja uniface kama Matakwei.
Things are boiling nicely. Korogocho MCA Absolomon Matakwei, ule jamaa alikuwa anasema yeye ndio the leaders of goons in Nairobi. Ule jamaa mweusi, sura ngumu, mfupi hivi, kanono, fupi round. Ule jamaa alikuwa anaongea takataka kwa ile show ya Obinna akituambia ati magoons yeye amekuwa goon all his entire life. He was heckled. He was heckled. Watu wanarusha mikono wanamwambia hapana, yani hataki aongee. They did not want anything to do with him. I'm telling you, things are boiling nicely. As in, nobody wants to listen to them talk, bana. Nobody wants anything to do with this government. Because Absolomon amekuwa akisupport serikali because yeye ni mse wa ODM. Hawataki anything to do with this guy. Ay, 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 ay. Things are boiling nicely, I'm telling you. It's going to be very difficult for UDA politicians, for President Uhuru Kenyatta, for ODM, for anybody to tell us nonsense by the way. Mambo ni one term.
Angalia favor inaenda na wewe namna gani, kwa sababu ukiangalia numbers ambazo zinatakana zikuwe follow up ya Sifuna, kwanza akienda kukaa kwa meza zinatakana zitoke Uluyani. Number one. Sijasema yeye ni mkabila, yeye si mkabila. Nimesema ya kwamba maoni yangu kama kiongozi na kama Mluya, mimi nasema aje, Waluya waangalie na wako na numbers, wako na numbers. Wasianze kutapatapa. Yeye ni kiongozi ambaye si mkabila, hawezi enda pale na Uluya, hawezi enda pale na kuangalia vitu, anaangalia kama Mluya. Lakini support ya kwanza inafaa itoke wapi? Tukiangalia vile upepo inaenda, akikuwa kiongozi ambaye anaweza shirikisha kila mtu, afanye mikutano Kenya yote mzima, hakuna mtu anamkataza, atembee akichukua opinions za wananchi, hapana opinions za watu binafsi, opinions za wananchi. Wananchi wanasema namna gani? Gen Z wanasema namna gani? Wazee wanasema namna gani? Mama mboga anasema namna gani? Wapi kumetokea problem? Then you do your analysis. Unasema hii ndio kitu ambayo naweza kaa nayo kwa meza. Ukishachukua mawazo ya watu, mimi naangalia jamaa kuwa kiongozi anaweza, kuwa namba 2 anaweza. Hakuna kitu ambaye inaweza shindikana. Mimi najua kwamba viongozi huteuliwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo as I stand from Luhyaland, as me, mimi mwenyewe binafsi, maoni yangu binafsi ni ya kwamba anatosha, na kwa sababu ya numbers anatosha, anatosha kuwa namba 2, anatosha kuwa namba 1. Kwa hivyo tuangalie 2027 ni nani ambaye anaweza kuwa namba 2.
Wale waoni maendeleo ng'ou. Hiyo ndio rada ng'ou. Na mimi na nitawaambia, mimi niko kwa William Samoei Arap Ruto. Niko kwa William Samoei Arap Ruto. Katinega, katichwada, katigola. Mano baadhi. Anatia William Samoei Arap Ruto.
Mwakilishi wadi wa wadi ya Korogocho Absalom Odhiambo alionekana kama mwenye kupigia mbuzi gitaa, wakazi wa wadi hiyo wakimzuia kuwahutubia, huku Rais William Ruto akisalia kimya.
Kama Sifuna nyota yake imewaka, tusizime bana. Viongozi msianze mambo mingi, wivu, chuki, msianze bana. Na msidanganye rais. Msidanganye rais, msipeleke tumbo zenyu huko bana. Msidanganye rais, ambieni rais ukweli bana. Mna mafamilia, weka baraka katika familia yako, wacha kwenda kudanganya rais. Kama mambo ni mbaya ni mbaya, kama mambo ni mzuri ni mzuri. Na sisi tukae kwa meza tusemezane ukweli bana. Nyota ya Mungu ni nyota ya Mungu bana. Shida ya Waluya inakuanga ni roho chafu. Roho chafu. Jamaa hawa hawashiki hata masimu bana. Wanafikiria tu unataka kuwaitisha pesa, sijui wanafikiria nini. Pengine ni mawaidha tu kidogo. Unaelewa? Sasa wale viongozi inafaa wote wakae pamoja, kwa sababu sisi kwa mwelekeo wetu na vile mimi naamini, where there is unity God commands a blessing. So they are becoming a curse kwa Waluya. Hao viongozi wa Luhya wanakuwa curse hawa.
Hawa wanakuwa kasi ndugu yangu, kwa sababu hata mtu akiangalia wewe unaenda huku, wewe unapiga Mluya mwenzako, wewe unatupa maneno kwa Mluya, hiyo ni maneno gani? Wakae wote pamoja, watengeleze mkutano, na sisi tunataka watembee. Tunataka watembee kila pahali, watu watembee ndugu yangu, watembee, wachukue mawaidha kutoka kwa watu, wafanye caucus kule Uluyani, sio caucus hizi za uchalii zile mtu mmoja anatoa pesa, mwingine anatoa, mwingine, alafu tujui mambo inaenda vipi. Tunataka watu wasikilizane na watu wakae kwa meza, tuongee na language moja kama Waluya. Mimi hiyo ndio kitu nasema.
Hotter than the rest. Better than the rest. Hotter than the rest. Can't this.
Baby go inna the light, light, nice like the door. Go inna the light, light, nice like the door. Go inna the light, light, nice like the door. Go inna the light, light, nice like the